الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع الموضوع الذي بدأناه في الجمعة الماضية. تكلمنا عن موضوع يتحدث عما يجلب للإنسان التقوى، وسنواصل الموضوع بإذن الله تعالى. تحدثنا عن شيئين مما يجلب للإنسان التقوى، والأول تحدثنا عن تقوى الله سبحانه وتعالى، ومما يجلب تقوى الله سبحانه وتعالى في حياة الإنسان أعظمها قلنا الصيام، والثاني قلنا ذكر الله سبحانه وتعالى. أيها المسلمون، نمحمد الله سبحانه وتعالى، namtakia rehma na amani kipenzi yetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijumaa mbili iliyopita tulizungumzia inwani ambayo inasema nini yaweza leta uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala katika maisha ya mtu. Tukazungumzia mambo mawili. Ya kwanza tukasema ni kufunga saum za sunna. Ya pili tukazungumzia kukumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na kumdhukuru yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni miongoni ya mambo ambayo inaleta uchaji Mungu katika maisha ya mtu. Leo inshallah ta'ala tutaishi na ya tatu, ya nne na ya mwisho biidhnillahi ta'ala wakati ikituruhusu. Ya tatu, ikhwatal iman, ambaye yaweza kukuletea wewe uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako ni wewe kutekeleza moyo wako kwanza. Wewe mwenyewe uende ukatekeleze na utafute mambo ambaye yaweze kukusaidia wewe kutekeleza na kusafisha moyo wako. Asili na chanzo ya kuletea mtu uchaji Mungu katika moyo wake ni yeye kutekeleza na kusafisha roho yake. Tengeneza roho yako, sababu ukitekeleza roho basi moja kwa moja moyo wako ambao umekuwa sawa unapeleka mja kwa yeye kuchukua kinga yoyote ambaye inaweza kumpeleka yeye katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufanya maamrisho ya Mungu subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza mja. Na roho ikishatekelezeka, ikikuwa sawa, hali ya mja na mambo ya mja itakuwa sawa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelekeza na kutufundisha sisi kutekeleza roho yetu, akasema alayhi afdalus salati wassalam, Ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika jueni ya kwamba katika kiwiliwili kuna kipande ya nyama. Naam, idha saluhat, ikitengezeka hiyo kipande ya nyama ikikuwa sawa, saluha aljasadu kullu, kiwiliwili yote inakuwa sawa. Qalb ikinyoka, qalb ikisimama, roho ikitekelezeka, roho ikiegemea kwa uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiwiliwili inafuata. Roho ikiogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwili inatetemeka, mwili inanyenyekea, mwili inakuwa mwepesi kwa kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akaenda kusema wa idha fasadat, hiki kipande ya nyama ambaye ni roho, hiyo kipande ya nyama ikiharibika kwa kupitia maovu, ikiharibika kupitia dhambi, fasada aljasadu kullu, mwili yote itakuwa itaharibika, utakuwa mtu mvivu, ibada inakuwa ngumu, khairat inakuwa ngumu. Naam, mwili yako inakuwa ngumu, haitokuwa tena mwili mwepesi ambaye inakuja kufanya haraka maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Mtume akatueleza hakika ya hiyo kipande ya nyama, ala wahiya alqalb, hakika ni moyo, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayhi. Tengeneza roho yako, tekeleza kalbi yako na ufanye bidii sana mwili, yani hiyo kipande ya nyama ama hiyo roho iwe salama kutokamana na shirki, kutokamana na hiqd, kutokamana na uhasidi, kutokamana na wivu, kutokamana na uchoyo na kutokamana na yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi mtu yeyote ambaye atatekeleza roho yake siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kufaulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika siku ya Kiyama, miongoni ya wale ambao kwamba watakuwa na salama kutokamana na adhab na kutokamana na iqab, kutokamana na adhabu ya siku hiyo ni kina nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama ni yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambaye ndani yake mali na watoto hawatakuwa watakusaidia. Mali yako leo inakusaidia, mali yako leo inakusaidia na inakusukuma mbele kiafya, inakusaidia. Afya yako ikizoroteka, ukikuwa mgonjwa, mali inakusaidia. Unaenda hospitali, mali yako unajitibu nayo. Mali yako shida yoyote ikikupata leo inakusaidia. Watoto wako watakusaidia, watakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wamegrow na wamesoma na wako na kazi, watakusukuma na watakusaidia. Lakini siku ya Kiyama hapana. Naam, wallahi leo watoto wako hata kama ni wakafiri watakusaidia. Naam, kuna mtu naona babake ni mkafiri, yeye ni Muislamu. Juzi alikuja hapa misikiti amekosa nauli, anampigia baba yake mkafiri, anamtumania kwa simu yangu nampatia. Naam, sababu ni nini? Damu. Sababu ni nini? Utu. Sababu ni rahma. Naam, katika dunia hii ni mtoto wako, huwezi ukamsahau. What about mtoto yako ambayo kwamba ni damu yako, tena ni Muislamu, tena amepata kazi? Naam, atakusaidia, lakini kiyama ni tofauti. Yauma la yanfa'u malun wala banun, wala si siku ambayo kwamba mali na watoto watasaidia, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba amemletea Allah roho ambayo kwamba ni safi, roho ambayo kwamba imetakasika na chafu, roho ambayo kwamba imetakasika, imekuwa sawa sawa, inafanya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya 26 aya 88 hadi 89. Kwa hivyo ikhwata iman, Roho yako ikikuwa salama, ikikuwa imekuwa sawasawa, la budda mwili yako na kiwiliwili yako inakuwa sawasawa vile alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya nne, ikhwatal iman, ambaye itakuletea uchaji Mungu ikhwatal iman katika maisha yako ni wewe kutukusa yale ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, iwe ni mzito, iwe ni kubwa sana kwa roho yako, kwa macho yako, kwa tabia yako, mambo ambaye Allah ameyaharamisha uichukulie ni kubwa sana, usikaribie. Basi hapo biidhnillahi ta'ala utakuwa ni yule ambaye atapata uchaji Mungu katika roho yake na katika maisha yake. Sababu ni lazima kama wewe unatukusa yale Allah ameharamisha, lazima vile vile utakuwa utapenda sana kufanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Na vile vile shaairi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mambo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa kwako ni vitu vizito sana. Naam, unaona Muislamu amevaa kanzu, unaona kwamba kanzu ni miongoni ya sunna ya Allah, bali ni miongoni ya maunguo ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameyatakasa. Basi unasema kwamba masha Allah, amevaa nguo sawa sawa. Usiseme ni watu ya kanzu. Utaona Muislamu amewacha ndevu yake, masha Allah, anayetunza namna aliamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unawaita watu ya mandevu. Hizo ni shaair Allah. Ukianza kuchezea shaair Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa utadhalilika katika dunia wala hautopata uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala. Sikia Mwenyezi Mungu anasema vipi? Waumini ya sawasawa, Waislamu wazuri, watu ambao watapata uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala ni wale ambaye wanatukuza yale ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akayatukusa. Ni wale ambao kwamba wanatukusa yale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukusa. Allah anasema waman yu'azzim hurumati llahi fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, atakayefanya uzito, atakayefanya ni kubwa sana mbele ya macho yake na mbele ya roho yake yale Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha, itakuwa kheri kwake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Allah atamlipa thawabu, kwa sababu kuna vitu ambazo ni haramu watu wanafanya, ukaona ukasema inni akhafu Allah, naogopa Mwenyezi Mungu, mimi namcha Allah subhanahu wa ta'ala, siwezi nikayakaribia. Ile kuacha kwako unapata thawabu, ikhwatal iman. Naam, na kuna kitu ambaye umeamua kuifanya ambao ni haramu, lakini wakati ulipokaribia ukakumbuka Allah, ukakumbuka adhabu ya Allah, utukufu ya Allah, ukasema inni akhafu Allah, wallahi sifanyi. Naam, mara ya kwanza nimeamua kufanya, lakini saa hii nimekumbuka Allah, sifanyi. Basi jua ya kwamba kwa hiyo nia yako ya kuacha Allah anakupatia thawabu. Fahuwa khairun lahu inda rabbi, sura ya 22 aya 30. Allah anasema hivyo hivyo, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, hakika na hiyo kwa yule ambaye kwamba atatukusa mambo ambaye kwamba ni miongoni ya dini. Sha'air ni kila kitu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea katika dunia hii, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefanya, ambaye ni katika sunna. Miongoni ya sha'airillah ni mtu Muislamu kutukusa yale sunna ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja nayo. Miongoni yake min sha'airillah Muislamu kuvaa kanzu, min sha'airillah Muislamu kuacha ndevu, min sha'airillah mtu kufupisha nguo yake, min sha'airillah Muislamu kuishika sunna ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atakayetukusa basi Allah anasema fa innaha min taqwal qulub, hakika hiyo ni miongoni ya roho ya Muislamu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitukusa Haya mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameisherehesha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaweka kama sheria. Ukiitukusa sheria za Allah na sheria za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utapata uchaji Mungu katika moyo wako. Sura ya 22 aya 32. Ya mwisho, ikhwatal iman, kama unataka uchaji Mungu katika roho yako, basi chukua wasia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuhusia sisi pamoja na umma waliopita uchaji wake, wamwogope yeye, wamche yeye. Lianna taqwa min wasiyati llah, hakika ya uchaji Mungu enyewe ni miongoni ya wasia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katuhusia tuyachukue na tuweke katika maisha yetu. Na watu wakimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala watakuwa na maendeleo katika maisha yao, watakuwa na maendeleo katika dini yao, watakuwa na maendeleo katika vitu vyao yote, kila kitu ambaye kwamba wanafanya katika dunia hii. Naam, na uchaji Mungu ni heshima yako, innaha sharaful abd, ni heshima yako, sababu uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakukataza mambo mengi ambayo kwamba iko katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni ya yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha ni sharafuk, ni heshima yako katika dunia na katika akhira. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amehusia waliopita na sisi akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, tumewahusia wale waliopewa vitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi tuliwahusia waliopita kabla yenu ambao wamepewa vitabu, Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasia ilikuwa ni nini? Anittaqullah, mcheni Allah, ogopeni Allah, tafuteni kitu katika moyo wenu ambaye inawakataza kila kitu ambaye ni haram. Tafuteni, naam, katika moyo wenu kitu ambaye nyinyi Waislamu unakusimamisha kutokamana na kufanya maovu, kufanya mabaya, kuvuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukikataa, na kama haumchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umekufuru. Lakini si kufuru ambaye kwamba kubwa, utakufuru kufuru ambaye kwamba ni ndogo. Jina yako ni Muhammad, jina ni Ibrahim, ni Hassan, unafanya maovu na madhambi, umekufuru aya za Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutosikia, kutozingatia, kutofuata. Basi kwa yale ambayo kwamba maovu unafanya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuadhibu. Wa in takfuru, mkikataa, hii kufri ya kukataa. Umeambiwa vitu fulani ni haram, lakini wewe wala. Unaambiwa vitu fulani ni haram, lakini unakunywa. Mwingine anakuambia leo ni sherehe, acha tuonje pombe, na ni haram, imekatazwa na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha, lakini wasema leo ni sherehe, ni harusi ya msichana yetu, wacha tupige kidogo. Hapo umevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, umeambiwa ghina ni haram, unasema leo ni sherehe, lazima tufurahi, weka ngoma. Haram, umekatazwa, lakini unavuka mipaka. Unaambiwa miraa ni haram, sigara ni haram, mambo fulani ni haram, lakini bado unaendelea. Hapo umekataa amri ya Allah na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hautokufuru ile kufra ambayo kwamba ni kubwa, inakunyima janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini umefanya yani umekataa kuchukua haya maamri, ukajiwajibishia adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba hata wewe katika roho yako kuna la ilaha illa Allah, lakini Mwenyezi Mungu kupitia uwezo wake atakuadhibu kutokamana na hizi maovu ambazo umezifanya kwa sababu ya kukataa kuchukua amri zake.
Kwa sababu ya kukataa kuchukua uchaji Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwatal iman, lazima tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwe na kitu ambaye inatukataza hizo maovu katika moyoni mwetu. Wa in takfuru, mukikataa, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, hakika ni za Mwenyezi Mungu yale ambayo kwamba iko katika mbinguni na mambo ambayo kwamba yote iko katika ardhi. Wa kana Allah, na Mwenyezi Mungu amekuwa na ataendelea kuwa ghaniyan, tajiri, hahitaji msaada wako. Ukiwacha haya maovu hakuna kitu namsaidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiendelea hakuna kitu nampunguzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hizi unajifanyia we mwenyewe. Innama hiya a'malukum, hizi ni vitendo zenu. Yuhsiha lakum, Allah atawakusanyieni kwa ajili yenu. Kama ni sala anakusanya, kama ni saum anakusanya, kama ni sadaka anakusanya, kama ni zaka anakusanya, kama ni haji anakusanya, kama ni kuamrisha mema anakusanya, kukatazana maovu anakusanya. Thumma uwafiha lakum, kisha atawalipeni siku ya Kiyama. Na kama ni maovu vile vile Allah anakusanyeni vitendo viovu ambayo kwamba unazifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikusanya, siku ya Kiyama atakulipa na adhabu, wal iyadha billah. Idhan wewe wapenda gani? Mazuri yako iwe nyingi upate malipo mazuri mbele ya Allah, au mabaya yako iwe nyingi upate hasara huko mbele. Subhanallah. Kwa hivyo uwe na uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu, hakika ya Allah amekuwa ghaniyan, tajiri, hakuna msaada yoyote leo Allah anahitaji kwa binadamu. Tena ni hamidan, mwenye kuhimidiwa, sababu kila siku rahma yake na huruma yake na mazuri yake inarudirudi kwa waja wake. Afya zinashuka, mvua zinakuja, rahma inashuka, barakati samaa wal ardi tunapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Waislamu kwa wakafiri wanamhamidi. Napata Mkristo anasema thank you Allah, thank you Allah. Kwa nini? Amepewa katika dunia ya akhira atanyimwa, lakini dunia amepewa. Utapata saa 8 usiku mkafiri anaamuka, anapiga magoti, anashukuru Mwenyezi Mungu. Afya anashukuru Mungu, watoto anashukuru Mungu, mali yake anashukuru Mungu. Haya ambaye kwamba ni mapambo ya dunia amepewa, anashukuru Mungu. Lakini uwe Muislamu, angalia saa 8 usiku anang'orota, na wewe ndio umepewa yale ambayo kwamba hata hajawapewa wao. Ni gani? Al-iman. Allah amekupatia imani, amekupatia Uislamu. Unafaa unaamuka unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya hao. Yani ikhwatal iman, hiyo inapatikana katika sura 4 aya yake 131. Ayuha almuslimun, ikhwatal iman, kwa mambo ambayo kwamba ni mazuri ambaye imekusanyika sawasawa, ambao waulama wametafsiri uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haya mambo. Uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala umetafsiriwa vile ifuatayo. Ulama wakasema ya kwamba uchaji Mungu ni al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa yule ambaye kwamba ametukuka, yule ambaye kwamba amekuwa kubwa, yule ambaye kwamba yeye he is over everything. Usiku ni wake, mchana ni wake, dunia ni yake na akhira ni yake. Leo naweza sema kwamba dunia inatawaliwa na watu fulani, dunia wanatawala watu fulani, mtu fulani amepata cheo, mtu fulani amenyimwa cheo. Do you know nani anamiliki hii dunia? Anapea na ananyima, wallahi si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ambayo zinafanyika katika maserikali tofauti tofauti, ati waziri mmoja ameingizwa katika serikali, mwingine amefutwa, ile siku ataingia na ile siku atafutwa, yote Mwenyezi Mungu ashaandika. Allah ndio Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu inaenda na kalamu yake. Trump anapata, anajiuzulu, anaenda, anaingia, fulani mwingine anapata, anaingia, anatoka. Allah ndio anahukumu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia si yao, wao ni wafanyakazi katika dunia hii.
Allah amewapatia cheo, fayandhura kaifa ta'malun. Ashasema kitambo, amewapatia hizi ucheo na hizi mamlaka, fayandhura kaifa ta'malun, aangalie na atazame ni nini mnatenda hapo ndani. Kama mnamwaga damu mingi, atazame, aangalie yeye mwenyewe. Na mambo inatendeka yote Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika na anajua. Wangapi kupitia hii uongozi wanaingia moto, wangapi kupitia hii uongozi watapata peponi, wangapi watakuwa Waislamu. Naam, mara nyingine fitina nyingine inaweza kuwa ni mzuri kwa watu wengine. Fitina zingine ambazo zinatoka Europa inakuwa ni mzuri kwa Waislamu, sababu unaona watu weusi wanadharauliwa mpaka wengine wanaingia Uislamu. Yaani wanafikiri watu ni nikma, lakini ni neema. Sababu nini? Sababu wanadharauliwa watu ya nje, lakini watu ya ndani wanasilimu juu ya hiyo. Idhan ikhwata iman, lazima tupate uchaji Mungu subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu min aljalil, kumwogopa na kumcha yule ambaye kwamba aliyetukuka, aliyekubwa. Ya pili, walamalu bitanzil, na watu kufanya vitendo kitabu ambaye kwamba yameteremshwa, Qur'an, kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu, waridha bilqalil, na watu kuridhia kwa yale chache ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Walamali bitanzil, kufanyia vitendo kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeigura, tumewacha. Waislamu wangapi leo wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu? Everyone is busy, akona kila mtu akona mapangilio yake na akona timetable yake ya kufanya kazi yake na kazi ya wengine, lakini Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wazee kwa watoto, tumewacha kusoma. How many minutes you have in the morning? Dakika ngapi uko nayo asubuhi unasoma Qur'ani ya Allah, hata kama ni peji mbili, hata kama ni hizib. Dakika ngapi uko nayo unasoma juzuu? Dakika ngapi uko nayo unatazama mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini wewe unamaliza movie hadi movie, unamaliza ikhwata iman, unasoma gazeti hadi gazeti ingine, mambo ya siasa, lakini kuangalia kitabu ya Mwenyezi Mungu ni kama unanyimwa nafasi. Ittaqullah, nasoma Qur'ani ya Allah, na ukiendelea kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utapata mwangaza katika dunia na akhira, na uridhie na yale ambaye kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Leo umepata faida mingi hii mwezi, sema alhamdulillah. Mwezi nyingine umenyima, umepewa less, sema alhamdulillah. Lianna almuqsim huwa Allah, yule anagawa anapeana ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho, wal istidadu liyawmi rahil, ni kujitayarisha kwa siku ambayo kwamba utakuja kuhama na kugura dunia hii kuelekea akhira. Wama dhalika alaikum bibaid, na hiyo si mbali kwa mtu. Hakuna mtu ako na garantia kuishi mpaka asr. Wacha kesho, wacha mwaka ujao. Hakuna Muislamu mmoja ndani ya hii masjid, kuanzia mimi hadi nyinyi, hakuna garanti, hakuna certificate ya kusema kwamba wallahi nitaishi mpaka asr. Hakuna. Kila mtu nafsi yake iko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu, anamsukuma tu, mara unaanguka, mara unaamuka, mara unagonjeka, mara unakuwa unapata afya, mara unapata pesa, mara unakosa, mara unakuwa mzuri, mara unakuwa mbaya. Unaishi hivyo maisha kama hii. Lakini kila wakati jaribu kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kufuzu na janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala fadli wa ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi. Amma ba'du, ikhwata al-iman, wiigaan soo dhaafnay waxaan ka hadalnay Ilaahay subhanahu wa ta'ala cabsidiisa qofka muslimka waxa uu keeni kara ama wuxuu uu ku heli karo. Waxaan ka hadalnay mid ugu horeyso, waxaan dhahnay soonka qofka hadduu soomo Ilaahay cabsidiisa ayuu helayaa. Mid labaad waxaan dhahnay qofka Ilaahay hadduu xasuusto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xasuusto inuu maciise yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayuu helayaa. Tan saddexaad waxaan maanta ka hadalnay qofka qalbigiisa inuu hagaajiyo oo qalbigiisa uu nadiif ka dhigo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa uu ka helo. Waxaan soo qaadanay xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu dhahayay, waxaad ogaataan jirkaani inuu ku jiro cad hiliba, haddii uu hagaago jirka dhan ayaa hagaagayo, haddii uu cadkaa hilibka haddii uu hallaabana jirka dhan wuu hallaabaya. Waxaadna ogaataan taa inay tahay qalbi uu nabiga leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu qalbigiisa uu nadiifiyo, qalbigiisa uu hagaajiyo, suu maalinta qiyaama ku helo khayr aad u fara badan. Lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaaday dadka qalbigooda hagaajiya inay yihiin kuwa liibaana maalinta qiyaamo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalinta qiyaamo waa yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun, waa maalin xoolaha iyo caruurta qof waxba aan u taraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof la imaada qalbi saliima, qalbi caafimaad qaba, shirkiga ka caafimaad qaba iyo balaayada iyo xumaanta dhan qalbi ma aragtay ka fiyoowaada, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keena unbaa maalintii qiyaam badbaadayo. Idan ikhwat aliimaan, waxaa kaloo aan ka hadalnay qofka hadduu rabo inuu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waa in Ilaahay wuxuu xaaraamiyey agtiisa ka weynaata. Agtaada Ilaahay wuxuu xarimiyey waa inuu weynaadaa. Waxaad samaynaysid oo xumaana waa inaad u aragtaa sida buurta oo kale, sida rasuulku ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka weynaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaramiya khayr bay u tahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Shacairta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana waa inaad weynaysaa. Wax walbo oo ma aragtay diinta muslimka ah agteeda ka weyn waa inaad weynaysataa. Mid ugu dambaysa aan ka hadalnay ikhwat aliimaan waqtigaa gaabane waxa weeyaan qofka muslimka waa inuu qaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa uu u dardaarmay ummadda naga horreysay iyo annaga ummadda Nabi Muxamed ba calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay cabsidiisu qofka hadduu helo sharaf bay u tahay aakhire iyo adduunba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u dardaarmay ummadda naga horreysay iyo annaga ummadda Nabi Muxamedba, asagoo Ilaahayna leh walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaan u dardaaranay ummadda idinka horeysay iyo adinkuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Qofka diida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu qaata iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaramiyey inuu ka joogsado, qofkii diida Ilaahay waxba ka tari maayo, naftiis unbuu wax u dhibay. Lianna Allaha ghaniyan wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taajir, idiinma baahna, adinkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan. Waxa ugu wanaagsan oo lagu fasiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa waxa weeyaan waa in Ilaahayga jaliilka adiga aad ka cabsataa, kitaabka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalamna inaad ku dhaqatid, waxa yaruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey inaad ka raali noqotid, qiyaamahana isku diyaarisid. Afarta bay culimmada ridwaanullaahi calayhim ay ku fasireen. Idan waxaa nagala doonayaa ganaanudka iyo dhammaystirka waxa weeyaan Ilaahayga jaliilka ka cabso mar walba, kitaabka Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey akhri, raacna, ku tadabbur, waqti qaado. Qur'aan ma akhrisaa? Subaxii meeqaa daqiiq ayaad qaadataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa aad ku akhrisaa? Ilaahay wuxuu ku siiyey ma raalli ma ka tahay, mise maalin walba waad cabaadaa, waxba ma helin? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso, waxa yaruu ku siiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ku raalli noqotaa. Qiyaamahana isu diyaari, cid hubta ma jirto inay sii noolaato. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba muud ayaa ma aragtay dhamin doontaa, laakiin waqti ay tahay ma naqaano, waa la iskala hormari. Qof baa maanta dhiman, kan kale berri, maalinta waxaa maqlaysaa Sheekh Ibraahim wuu tagay.
Marka insha Allahu tacaala, ikhwata aliimaan, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan isu dhoweyno mar walba insha Allahu tacaala. وعلى هذا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله يا الله، الله.